Kelele za msaada zilisikika majira ya usiku wa manane katika familia ya Bi Bahati Seif Hamadi, mkazi wa Shehia Mboriborini, mara baada ya moto usiofahamika chanzo chake kuteketeza nyumba na vitu vilivyomo ndani. Moto huo unaodaiwa kudumu kwa takriban masaa mawili, wakati ambapo wanafamilia wakiwa wamelala. Mmoja wa wanafamilia, Salma Hassan, anaelezea wamebaini vipi moto huo.
Na mtoto mchanga. Kulalala kwa nalala nashtuka nambadilisha. Nalala nashtuka nambadilisha. Hasa kuna time moja nikalala, kulala kwa huko ndo nakasikia kama vitu vina data data. Nenzania mama yangu anabanja vifuu, anataka kufanya moto. Hasa mimi ndo sijashughulikia tena, ndo nikalala. Kulala pale sasa ndo kwa huko nasikia harufu. Harufu kama ya umeme, kama nyaya hizi. Nikasikia harufu ndo kushtuka, nikasubiri nimwangalie mama yupo hapa kitandani. Kanyanyuka nikamwangalia yupo. Kasema subiri nitoke niangalie huku jikoni kuna nani. Ndo kufungua mlango kuangalia pale ndo naona moto ushatoka. Sasa ndo kuna moto ndo nikawaamsha wenzangu. Nimewaamsha ndani kwanza. Nikamwita mama mdogo, nikamwita na mama, nikamwita na ndugu zangu. Moto jamani, moto tunakufa ndani. Ndo tukatoka nje.
Bi Bahati Seif Hamad ni mama mkuu wa familia, anaeleza namna alivyoathirika na janga hilo.
Tukio lilitokea mida saa 7 kuingia sana ni tena kama saa 7:30 hivi. Ehe.
Na labda
Mwanangu ndo akanita.
ilikuwa
Kanita mamdogo, toka ndani moto. Ehe, moto. Moto ehe, tena mimi ndo nikakurupuka nikatoka. Kutoka moto kweli, shapanda juu. Chanzo cha moto kusema kweli nahisi mwanzo tulisema ni shoti, lakini sio shoti. Sasa moto huu hatujui kama ni moto wa kutiwa au ndio huo moto wa maajabu tunaosikia kama kuna moto wa maajabu au vipi.
labda mna ugomvi labda na mtu yoyote
Mpaka sasa hivi hata hatuna ugomvi.
katika
Majirani tuko vizuri na tunaishi vizuri, tuna majirani mpaka sasa hivi. Na familia ndo vile vile.
Kuna juhudi zote ambazo mmefanya kuhakikisha kwamba mnagundua tatizo la ule moto, kwa sababu nasema kwamba hamjui nini tatizo,
Ehe, hatujui ni chanzo nini.
lakini kuna jitihada
Majirani nao wanaeleza namna walivyofanikiwa kutoa ushirikiano katika familia hiyo ili kuokoa uhai pamoja na vilivyomo ndani ya nyumba hiyo.
Usiku kwenye milango ya saa nane nane ilikuwa tumelala hivi, nasikia jirani anapiga kelele moto moto, tukatoka majirani tukaja tukasaidia. Kwa kusema ukweli tukaudhibiti, lakini baada ya kudhibiti kuna mambo fulani kidogo ilikuwa ndio kama mnavyoona, sababu hicho chumba ilikuwa halali mtu, wenyewe wamehama usiku, ndio walikuwa wamelala, wakaona moto mbili, wakapiga kelele, wakaita majirani.
majirani, labda kuna hatua gani za msaada ambazo mmezichukua kuhakikisha kwamba mnawafariji ama mnawarejesha katika hali yake ya kawaida?
Majirani kufariji kwanza, baada ya kupiga kelele ile, wengi tulishirikiana, wengine majirani wakatoa maji kwa sababu maji ya ndani yalikuwa hayatoshi. Majirani wakatoa maji wakatuwekea hapo, ikasi wanaume ndo tunaendelea na mchakato wa kuzima. Hatujapata hiyo habari kama moto wa maajabu au vipi. Kwa mie sijasikia, sijui wenzangu.
Matokeo haya.
Kama ni moto wa maajabu, kama ni wa kishirikina au kama ni majirani, naona huyu hana ugomvi na majirani kwa kusema ukweli. Hana ugomvi na majirani, kama atoke ajamtilie moto, hicho ni kitu naona kwangu mie sihisi. Isipokuwa wenyewe wanasema kama moto au umeme ndo kubwa analopigia kelele kwa mie na niliposikia. Sasa sijui wenzangu, kwa sababu tulikuwa wengi humo.
Lilipotokea tatizo hilo hapo, sisi tulikuwa tuko ndani usiku ule pale, tunasikia kelele tu, yani kelele kelele, ikabidi tukaamka. Kuamka ni watu wanapiga kelele yani. Katika kupiga kelele ikabidi tukatoka, jirani takriban nyumba zote walileta ndoo za maji na msaada wao ulikuwa mkubwa, ndio huo tunashirikiana. Watu tulikuwa wengi, Watu tulikuwa wengi wa kutosha, tulikuwa ndani, mtu ameingia, wengine tunamwilika, wengine tunazima. Unaona? Chumba kilichopata kuungua moto kilikuwa hakina mtu yani. Lakini nyumba inakaa watu. Kwa tukaamsha wale watu, tukawabeba vijana wengine tukawatoa nje, ikawa tunazima moto, tunashirikiana kwa nguvu moja kiufupi yani. Okay, moto ulichukua takriban masaa mawili. Ulichukua masaa mawili kwa sababu tulikuwa wengi. Na siku ile tunashukuru ndugu zetu ZAWA, wana maji siku hizi takriban kila siku wanatoka. Ndio jambo lilosaidia na ule wengi wetu sisi yani. Ingalikuwa tuko wachache wangechukua takriban masaa matatu manne, unaona? Kwa hiyo watu wasizanie Mboriborini kama kuna uhuni, hakuna uhuni. Sasa hivi mambo yetu tumeacha Mboriborini, jambo linalotokezea lolote tuko pamoja na watu wote yani.
Riyadh TV Online ZNZ imefunga safari hadi kwa Mzee Haji Musa ambaye ni sheha wa shehia Mboriborini kutaka kujua jinsi alivyopata taarifa ya tukio hilo.
Mnamo saa 6:30 za usiku walikuja wakazi wangu wakagonga mlango wa nyumba yangu, na katika kugonga kule walijitambulisha wakasema kwamba nyumbani kwa Juma Msanja kunaungua moto. Ni hapo tu. Sasa moja kwa moja mimi wanangu na walishtuka ndani wakaamka. Mmoja alichukua simu akapiga simu fire. Kupiga simu fire na mimi nikatoka kuelekea huko kwa Juma Msanja. Lakini kufika huko nikagundua kwamba moto uko Mboriborini. Nilipofika Mboriborini pale watu wengi sana, wananchi kwa kweli kwa umoja wao walikuwa tayari wanaendelea kupambana na moto. Na kitu kimoja tunashukuru sana kwamba hasa ZAWA siku mbili hizi maji wanatupatia. Maji yale yalisaidia kuuzima moto. Moto ulikuwa mkubwa mno, ulikuwa mpaka juu ya dari. Na mimi nilipofika pale vile vile nilizidi kuwasiliana na fire, tuweka ilikuwa kama saa 7 ile mpaka saa 8:30 niwasiliana na fire. Na fire kwa kweli wao wenyewe walisema kwamba kilichosababisha kufika mapema kwenye tukio ni ufinyu wa njia kutoka daraja bovu kuja Mboriborini. Eneo moja linaitwa msikiti wa Ziwatue. Magari usiku wanapaki, lakini yalikuwa ni mengi mno. Kwa hivyo gari lao ni kubwa, halikuweza kufika. Kwa hivyo wananchi wangu kutokana na umoja wao kwa kweli moto waliudhibiti. Wao wenyewe walikuwa wengi na kwa kweli walikuwa na nia moja tu ya kuweza kusaidia. Hapakuwa hata tukio la wizi, kwa sababu kama matukio kama yale mara nyingi watu wanakuwa wanaibiana vifaa au vitu vingine. Lakini wao walikuwa nia yao moja tu kuja kusaidia pale, na kwa kweli msaada waliotoa. Wengine walifika kuvunja milango ya nje ili kuwafikia wale waliokuwa ndani. Na kwa kweli ile nyumba ni ya makazi watu wengi, na zaidi ya watu 12 wanakaa, wakiwemo wanane watu wazima na wengine watoto. Wengine watoto wachanga wanakaa ndani ya nyumba ile. Huu ulikuwa si moto wa shoti ya umeme kama wenyewe wenye nyumba wanaposema, kwa sababu waya za umeme zilikuwepo na baadhi ya vyumba vilikuwa umeme bado unawaka. Moto ulianzia dirishani na hatujui ni nani hasa alihusika na tukio hili au moto huu ulikuwa namna gani. Mpaka sasa hivi kitendawili hichi hatujaweza kukifikia. Isipokuwa kitu kimoja ninachoshukuru sana. Nashukuru pia wananchi kwa kweli walikuwa na umoja wa kutosha sana. Walishiriki kwa pamoja kuwasaidia wananchi wenzao kuzima moto, na pia mimi vile vile nilizidi kuchukua hatua kujulisha uongozi, kwa sababu mimi nimeajiriwa mkuu wa wilaya, nilijulisha wilaya, nilijulisha idara ya maafa. Shehia Mboriborini huko nyuma walikuwa na mshikamano mkubwa sana. Sasa mimi pia toka jana ninachowaambia kwamba wasiwe na mshikamano wakati wa michezo kwa Mboriborini, Mboriborini mpaka mtoto mdogo anachangia timu na kuweza kupata mafanikio inahitajika Mboriborini nchi nzima, Mboriborini, Mboriborini. Kwa hivyo masuala kama haya ya jamii ndio sasa hivi tukae tayari tuweze kutoa mchango kidogo kidogo kuweza kuwasaidia wenzetu wale, na hivi tunajiandaa kwa ajili ya michango hiyo. Kwa Shehia Mboriborini mimi moto wa maajabu naona hili ni la kwanza. Moto ule ulioungua pale kutoka dirishani ni wa mwanzo. Kutokea dirishani kiwa kitandawili chake hatukijui, labda kama tuseme alitukua mtu tu pengine na chuma. Mimi sihisi kama ni moto wa maajabu. Moto wa maajabu kwa sababu unakuwa mara unawaka kabatini, mara unawaka mvunguni, lakini ule ulikuwa ni moto mkubwa umewaka kwa nguvu sana. Kwa hivyo haiwezekani kuwa ni moto wa maajabu.
Ndani ya shehia yako kuna matukio mangapi ya moto ambayo yameripotiwa?
Katika shehia yangu hakuna tukio kubwa lilotokezea la moto kubwa ni kama hili. Kwa toka miaka 5 niliyopata mimi usheha. Hili ni tukio kubwa la kwanza la moto mkubwa kama huu. Na nashukuru kwa sababu kutokana na ya nyumba zetu tulivyojenga zingeathirika nyingi. Lakini kwa kweli uokovu ule ulifanyika haraka haraka. Hicho kitu pia nakitathmini.
Vifaa vilivyoteketea kwa moto huo ni pamoja na vitanda, godoro, kabati na TV, ambapo thamani ya vitu hivyo bado haijafahamika.